Wa sheria Wakili George Kithi yuko nasi hii leo. Asante sana kwa kuungana nasi kama kawaida.
Shukran. Asante.
Hili suala la talaka na majukumu ya kukimu kama ni huyo mume au mke na pia watoto ni suala ambalo linaibua hisia nyingi wakati mwingi wakati ambapo linaibuka.
Naam.
Kwanza kabisa, kwa nini huwa ni vigumu kwa mahakama kupeana talaka ama inachukua muda mrefu?
Naam, kwanza ni masuala mawili ibuka ambao yako tofauti kisheria ya talaka na kisha yale ya kukimu baada ya talaka, kukimu aidha bwana ama bibi. Sasa nadhani muhimu ni kwamba kama ulivyouliza, talaka yenyewe huwa ni watu hususan walioana kwa kupitia njia ya aidha kanisani ama wanastakabadhi ya kuoana, kisha waende mahakamani. Sasa hakuna talaka inaruhusiwa bila kwenda mahakamani. Kwa hivyo hamwezi kukaa mkakubaliana kwamba tunatalakiana. Kwa hivyo kama mnataka kuachana na mmeoana mko katika hali ya ndoa, lazima mpite mahakamani ili mahakama ipeane amri. Bila amri ya koti ama ya mahakama hamwezi kuwa na talaka, aidha hata kama mmeachana kwa miaka 20 vile vile mpaka amri ya koti. Kwa hivyo nadhani hisia za kijamii katika sheria hiyo ni kwamba lazima familia itunzwe na kutakuwa na ugumu sana ama lazima sheria ifanye iwe vigumu watu kutalakiana, hususan kwa sheria ambayo tuko nayo. Nchi zingine kidogo kuna tofauti, kwa sababu mnaweza kupita mahali kisha mkaandikishana katika stakabadhi kwamba mmetalakiana. Aidha pia talaka ziko tofauti. Kuna zile ambazo zitapita kotini, lakini zile ambazo zinapita kotini zikiwa ni za Kiislamu huwa zinaenda kupitia kwa kadhi pale pale. Pia lazima mupeane mashtaka kisha mtasikizwa. Naam.
Na wakati ambapo kuna uamuzi ambao jaji anapaswa kufanya kuhusiana na ni nani ambaye atakimu mahitaji ya kwa mfano huyu mke ambaye labda alikuwa anamtegemea huyu mume wake ama mume ambaye alikuwa anamtegemea mke wake, huwa masharti haya huwa yanafanywa kwa vigezo gani?
Naam, kwanza kabisa ni hivi kwamba wakati mtu akileta malalamishi yake kotini kwa sababu ya talaka, lazima si lazima apate amri hiyo, anaweza kukatazwa. Kwa hivyo lazima aonyeshe kwamba kumekuwa na usherati. Pili ni kwamba kumekuwa na ile kuhitilafiana na kuwa na kutoelewana ambao tunaita cruelty. Alafu ama mtu aliwacha, alitoroka nyumba yao ya kuishi wakiwa wameoana, ile matrimonial home inaitwa desertion. Kwa hivyo bila hizo sababu tatu huwezi kupewa talaka, hata kama kuna sababu yoyote ile. Na lazima iwe ni sababu ambayo imefuatiliwa kwa muda mrefu kuonyesha kwamba kuna kandamizaji wa ile hali ya ndoa. Alafu baada ya hapo pia, baada ya amri ya ndoa kuharamishwa, sasa hapo ndo unaweza kuuliza aidha kama utapewa ule mwingine atapewa amri ya kukukimu, aidha kama ni bwana ama ni bibi. Ukweli wa mambo ni kwamba ile amri ya kukimu yule mwingine imekuwa inapewa bibi peke yake. Ni juzi juzi tu baada ya katiba mpya ambayo inaashiria kwamba lazima mke na mume wachukuliwa wako sawa wakati wakiingia kwa ndoa na baada ya kutoka kwa ndoa, ndo ikawa kwamba kumetokea hisia ibuka kwamba mume pia akiwa bibi ndiye alikuwa na upato zaidi na bwana kwa mfano alikuwa hohehahe, kuna uwezekano kwamba kuwe na amri ya kumkimu mume. Nikupe mfano, ikawa watu wameoana kisha bwana akapata ajali, alafu bibi anataka kumwacha bwana baada ya muda fulani kwa sababu labda hawaelewani baada ile ajali, na yeye labda amekuwa kiwete hajiwezi tena. Yule bibi akimwacha yule bwana kwa mfano, na yeye ana upato na bwana hana kabisa, kwa sababu ile hali yake iliyogeuka, atapewa amri ya koti kumkimu yule bwana hata kama amewachana. Kwa hivyo zipo sababu iwapo chache japo chache kwamba bibi wanaweza kuamriwa kuwakimu mabwana zao hata baada ya ndoa kuharamishwa.
Na kuna wale ambao mbali na kutaka masharti ama agizo la majukumu ya kumkimu mtu, kuna wale ambao watasema wanataka kurudishiwa vitu fulani.
Kama zawadi.
Naam, ni kawaida wakati wa maombi ya kuharamisha ndoa huwa ni sintofahamu yenye hisia kubwa sana. Kwa hivyo vitu vingi huibuka, wengine alimnunulia mwingine viatu, wengine wakati wa ndoa akamnunulia dhahabu, gari, nyumba, vitu vingi. Na vile vitu huwa vinauma mwingine, kwa sababu ndoa ikiharamishwa huwa hisia ziko ndani ya moyo. Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna hali ya kejeli mwingine ashapata. Hizi siku zote labda ulinihadaa, labda ulitembea nje ya ndoa. Kwa hivyo kuna sintofahamu ambayo ina hisia. Kwa hivyo mtu husema arudishiwe hata mali, ile mali huwa mtu alipa ile mahari amelipa kwa wazazi, kama alijenga nyumba kwa wazazi. Kwa hivyo lile jopo lile huwa linaangaliwa kwa sheria kuhusu kule ugavi wa mali, kwa sababu kuna sheria ya talaka kisha kuna sheria ya ugavi wa mali zikawa tofauti, ikawa kuna Divorce Act na Matrimonial Causes Act. Hizo ziko tofauti. Kwa hivyo kesi hizo huwa mara nyingi zinaletwa kotini katika hali tofauti. Ya tatu ambayo inafuatilia katika kesi hizo pia ni ya watoto. Kwa hivyo kesi ya kuharamisha ndoa iko tofauti na kesi ya watoto. Kama kuna watoto, nani atakimu watoto kulipa kwa mfano pesa za shule na pia ugavi wa mali ikawa ni kesi tatu. Kwa hivyo mara nyingi wakati wa kuharamisha ndoa huwa inafuatiliwa na kesi zingine mbili ambazo lazima zifuatwe kwa sababu watu hawajaishi pamoja, kuna watoto kisha kuna mali ambao ni lazima jopo lote liweze kuangaliwa.
Na ikiwa ni majukumu ya kuwakimu watoto kwa mfano, na watoto labda wawili ama watatu wawe wamepita umri ambao si lazima wakae na mama yao, kisha kuna mmoja ama wawili ambao bado katika umri wa chini ambao lazima wawe na mama yao, majukumu haya ya kukimu hawa watoto yatakuwa sawa kuwa ni mwanamume peke yake atakuwa anagharamia wale watoto wanaoishi nao na pia wale watoto ambao watabaki na mama yao?
Kwanza kama nilivyoeleza ni kwamba sheria inatathmini hususan katiba kwamba bibi na bwana wako sawa. Kwa hivyo haki ya kulea watoto wote lazima watashikilia nusu bin nusu. Aidha pia kitu ambacho kitafanya labda mmoja aegemee na masharti zaidi kuliko mwingine ni uwezo wa mtu, kwa sababu mwingine akawa na uhafifu wa mapato kushinda mwingine. Ikawa wako sawa wote, basi watapewa majukumu ya nusu bin nusu. Baada ya hapo kuna ile custody, nani ataishi na watoto, inategemea mazingira yalivyo. Kwa mfano mmoja akawa ni rubani, kazi yake ni kwenda nje na kurudi. Mwingine akawa kazi yake labda kila siku yaja nyumbani. Aidha kama wote wawili waja nyumbani, lakini wanaishi mbalimbali kwa sababu sasa ndoa imeharamishwa. Kwa kawaida huwa wanapewa nyakati za wote wataishi na watoto. Kwa mfano watoto wakifunga shule wataenda kwa bwana, kisha mama ataendelea kukaa na mtoto. Lakini watoto wakiwa wachanga huwa kwa kawaida wanapewa mama, lakini iwapo kuna tabia fulani ambazo zitaelezwa, kwa mfano mama anafanya biashara ya ukahaba, kwa mfano mama ni mlevi, anavuta sigara, ama na tabia ambazo si nzuri kwa mazingira ya mtoto, huwa kwa kawaida kuna watu ambao wanakuja kule kuchunguza kisha kupeleka ripoti mahakamani mazingira ya kila mtu. Hawa ni wale makarani kule kotini kwa koti ya watoto. Alafu baadaye ripoti ile ikipelekwa, koti itafanya uamuzi ni nani ambaye anaweza kuishi na mtoto.
Ukizungumzia suala la custody ya watoto ambapo labda watoto wamegawanywa, wengine waende na baba, wengine waende na mama, mahakama haiangalii kuwa hawa watoto watapata hali tofauti za maisha wanapokuwa?
Inategemea na mazingira. Kwa mfano mama apate kazi ughaibuni, kisha kule kuwa kuna nafasi nzuri zaidi ya mtoto ambaye amefika shule ya upili kusoma. Itakuwa na urahisi kumpeleka kule kama itakuwa atapata elimu bora na pia nafasi kwa mfano za maisha yake zitapanuka zaidi. Kwa mazingira huwa ni tofauti. Mara nyingine pia huwa kwa mfano mmoja atapewa mtoto mmoja na aendelee kumtunza na alipe gharama za shule, na mwingine achukue mwingine kisha alipe gharama za shule. Kwa mfano baba wakiwa mtoto ni mvulana na msichana, wanaweza kukubaliana ama koti inaweza kuamua kwamba yule achukue mvulana akiwa ni baba na mama pia akae na msichana, kisha watatangamana wakati wa likizo.
Ama wakati wa Jumamosi na Jumapili, yani weekend. Naam.
Na vigezo vingine ambavyo vinaangaliwa wakati wa kuamua ni nani atakimu nini, huwa ni vigezo gani?
Kwanza, wakati ndoa imeharamishwa, mazingira yale yatachunguzwa kwa ushahidi utakaoletwa. Kwa mfano, mmoja akawa na kazi, mwingine hana kazi. Pili, tabia ya mtu mwenyewe, kwa sababu unaweza kuwa ndio hana kazi, lakini ushamfungulia mtu biashara, ukaweka pesa nyingi katika biashara hiyo, akazifuja, akakuibia, kisha wewe itakuwa si haki kuambiwa kwamba uweze kumkimu. Kwa hivyo mazingira huwa ndo yanachunguzwa, kesi moja na nyingine haziwezi kuwa ziko sawa. Kwa hivyo ule ushahidi utakaopeleka itakuwa muhimu sana. Na wengi huwa hisia, kwa sababu zipo, kila kitu kitasemwa, ndio kuona kwamba zinachukua muda mrefu, mashahidi wataletwa, kama kulikuwa na kule kuenda nje ya ndoa, watatajwa watu majina yao. Kwa hivyo huwa ni jambo ambalo linaumiza moyo kwa wale wahusika, na kila mtu ataka kumwaga mtama mbele ya kila mtu.
Kuna mmoja hapa anauliza, watu wakiachana kienyeji na mmoja wao apate mke mwingine ni halali?
Kwanza tuseme hivi, ndoa zote kwa sasa sheria inasema kwamba lazima ziandikishwe. Lakini kama hazijaandikishwa na ile kule walioana kindoa ya nyumbani, tuseme customary, bado wanaweza kuachana kupitia hiyo hiyo mila yao. Kwa hivyo wakiwachana basi mtu anaweza kuoa, lakini kumbuka kwamba, na lazima niseme hili kwamba mtu kama ameoana na ana stakabadhi haruhusiwi kuoa tena, kwa sababu ni makosa yakaitwa bigamy, na mtu anaweza kushtakiwa kotini kwa uhalifu kisha akafungwa.
Koech Ronald anauliza, Wakili Kithi, na kama hauna stakabadhi yoyote ya sheria atafanya nini?
Bado kuna ndoa ya zile mila za kikwetu, yani kienyeji niseme hivyo, customary marriage. Pili, hata kama hamukwenda kujitambulisha nyumbani, lakini mmeishi kama bibi na bwana kwa muda zaidi ya miezi 6 na watu wanawatambua kama bibi na bwana, kuna ile sheria inatathmini kwamba bado mko katika hali ya ndoa. Kwa mfano, mshapata watoto, mshanunua magari pamoja, ama mnaishi kihali ya ndoa kwamba mko bibi na bwana, mnaitana hivyo. Inaitwa presumption of marriage. Bado ni lazima zile itikadi zote za kuachana zitafuatwa, kisha wakati wa ugavi wa mali utafuatwa, na pia watoto vile mtakavyowakimu kutapitia njia ile ile kama ambaye mlikuwa mmeoana.
Na watu wawili wakiwa wamekubaliana kuwa wanataka talaka inakuwaje? Mahakama inakubali tu kwa urahisi ama?
Haikubaliki watu kukubaliana kutalakiana, haikubaliki. Kwa hivyo hata katika maombi yako kotini, wakati umepeleka maombi ya kuharamisha ndoa, ni lazima ueleze katika maandishi yako kwamba hujakubaliana na yule uliyemshtaki, kwa sababu sheria hairuhusu watu kukubaliana kuachana.
Kwa nini?
Kwa sababu sheria inatathmini kwamba ndoa huwa watu wanaoana kwa uzuri na ubaya na kwa maisha yao yote mpaka kifo ndio kitawatenga. Kwa hivyo mkitengana kwa kukubaliana huwa ni kinyume cha itikadi ile. Nakumbuka kwamba hizi sheria nyingi tulizitoa kutoka Uingereza. Kwa hivyo labda ni vigumu mtu kuelewa kwa nini amekosana na mtu hawezi kumwacha, lakini sheria inasema kwamba huwezi kumwacha, utakuwa bibi yake, utakuwa bwanake mpaka upite mahakamani.
Na ile ambayo wanaita
Na mahakama mara nyingine hukataa. Naam.
Na ile ambayo wanaita irreconcilable differences.
Hizo sasa ndo ambazo unazipeleka kotini, koti iseme ni kweli ama si kweli kwamba hizi sababu ulizopeana zinakubalika. Na pia huwezi kutaliki mtu ndani ya miaka 3 mlioana. Kwa hivyo muishi kwa miaka 3, baada ya mwaka, ukipita mwaka tatu ndio unaweza kukimbia.
Hata kama hamuishi pamoja baada ya miezi kadhaa baada ya ndoa.
Huruhusiwi. Aidha pia unaweza kwenda kotini basi ukalalamika, ukasema kwamba ukafanya maombi kuruhusiwa kuleta ombi la kuharamisha ndoa, eti kwa sababu labda wapigwa kila siku, wataka kuuawa. Lakini kwa kawaida ni kwamba jamii haitaki, yani kupitia kwa sheria haitaki kwamba muachane mkioana, ni kwamba mko pamoja mpaka mufe.
Asante sana Wakili George Kithi ametueleza kuhusiana na talaka, haswa majukumu ya kukimu mahitaji, kama ni ya mume na mke, kama ni ya watoto, huwa haya majukumu ni ya nani? Ametueleza kuwa ni ya Ni 50-50, mume na mke, sheria inaona kuwa wako sawa. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na kushiriki Elewa Sheria. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Gideon Mbogo. Karibu ni sahau jina lake na kutakia usiku mwema.